Swali zuri sana. Ujue katika maisha kuna vitu vikuu viwili. Cha kwanza kabisa, binadamu anakuwa anapozaliwa ili apate mafanikio kuna mambo makuu mawili ambayo hayo mambo ukishajifahamu unapata mafanikio. Kwanza ujitambue kuwa mimi ni nani. Alafu pia ujitambue kuwa nimezaliwa na nani. Na ujitambue kuwa nimekuja duniani kwa kazi gani. Na ujitambue kuwa nafanya kazi gani. Na ujitambue kuwa nafanya kazi kwa watu gani. Na utambue kuwa hao watu ninaowafanya ni akina nani na wananikubali kiasi gani. Kwa hivyo ukishajua swali hilo utakuwa utazingatia swala lingine la kujitambua kuwa mimi ni nani na kazi yangu ni ipi. Kwa hiyo msanii anayehitaji kiki nyingi sana anakuwa hawezi kitu chochote. Kiki kweli ni kweli zinahitajika kusapotiwa kufanya nini, lakini kama unahitaji kiki nyingi sana unakuwa wewe tunakuita debe tupu. Yaani debe tupu ukilipiga linalia, lakini debe lililojaa ukilipiga linakuwa limetulia tu. Kwa sababu kama unajua utatoa kazi nzuri. Yako mambo mengi ya kufanya. Yako mambo mengi, unaweza ukachukua fagio, ukabeba wasanii wenzako, mkaenda shule yatima, mkaendelea kufagia, mkaenda hospitalini, mkatoa madawa, mkawaimbia wagonjwa nyimbo za kuwafariji kuwa mtapona. Mnaweza kufanya hivi, mkaenda hata kwa Ikulu kwa rais, mkamwambia leo tumekuja kukusalimia na tumekuja kukuomba kitu hichi na hichi na hichi katika sanaa yetu. Kwa sababu ni watu wakubwa mnasikilizwa. Hizo ndo kiki. Lakini sio kiki mtu unakuwa kwenye mtandao unapiga picha za uchi. Unapiga picha za uchi, unaposti, unavua nguo zote, unapiga picha unalawitiwa. Sijui hawa kina AmberRutty ndo kaumuruti wote hawa. Kizazi ambacho kilioangamizwa. Wasanii kama hawa wanasema kuwa BASATA kama mmewashindwa, inabidi sisi wenyewe maproducer tuingilie, kwa sababu hii BASATA nashindwa kuelewa kitu kimoja. Ni chombo kizuri tunakitegemea katika kufanya maamuzi yake, katika kufanya mambo yake. Lakini BASATA inashindwa maamuzi mpaka anakuja kuingilia mtu kama mkuu wa mkoa. Hajafanya jambo baya, lakini anaona kama nyie hamfanyi kazi yake. Ile sio kazi yake. Mkuu wa mkoa kusema bana polisi akamate mtu fulani amweke ndani kwa sababu kavunja maadili. Kuna chombo kimewekwa. Mkuu wa mkoa ana kazi nyingi za kufanya, lakini anaacha kazi zake anaendelea kuingilia mambo ya nyie. Mmewekwa kwa ajili gani? Nyie mmewekwa kwa ajili ya kuongoza watu na sheria zenu ziwe msumeno, mkate huku na huku, msiogope kwa huyu ni fulani. Leo mnamfungia mtu, kesho mnamfungulia. Mtu anaendelea mambo hayo hayo ya kijinga anarudia. Mtu anapiga picha za uchi, anakuja kulia kinafiki, anatuigizia kati si wenyewe wana sanaa. Mtu anavua nguo hadharani, anaposti kila siku, ajielewi, anaposti kazi zake ili aende apate kiki, watu wote wamuongelee. Lakini we je, mzazi kesho kama producer mimi nikiwa, atamruhusu mtoto wake wa kike kuja kurekodi kwangu? Atajua kabisa anakuja kurekodi kwanza, producer atakuwa ana mambo ya umalaya na msanii mwenyewe mziki ni umalaya. Kwa sababu kama wewe msanii kioo cha jamii unakuwa unadhalilishwa, unalawitiwa na kila mtu anakuona, nani atamruhusu mtoto wake akubali akafanyie mambo hayo? Unaomba msamaha, unafanya kitu fulani, unakirudia kile kile. Wako wakina sijui kama AmberRutty, sijui WemaSepetu, sijui nani. Wote hao. Naomba maproducer wote mnaonisikia, maproducer wenzangu, ukiwa director, ukiwa mtu yoyote wa muziki, kuwa na msimamo. Msanii anayefanya kazi na wewe, akifanya mambo ya kishenzi, akivua nguo hadharani, akituma posti za kipumbavu pumbavu, akija studio kwako, hata kama ana pesa kiasi gani, usimrekodie, mtimue, kwa sababu atakuvunjia heshima yako, atakusababishia mzazi anayetaka kumletea mwanae kwako aone kuwa we ni muuni, kwa sababu msanii wako kafanya mambo ya kiuni, kalawitiwa hadharani, kwa hiyo na mtoto wake atawalawitiwa. Kwa hiyo ni upumbavu, wewe sio AmberRutty, sijui umepiga ruti, si umelawitiwa, shauri yako. Na nakwambia fungieni milele asiimbe huyo. Ndio hivyo tu, ukikasirika usikasirike, shauri yako.